Yo, it's all about college links up, it's all about the place ambayo wanachuo wanatumiaga sana kuumiza. Hapa nazungumzia kuonyesha vipaji vyao ambavyo wanavyo, alafu mwisho wa siku kupata connections mtaani, kujulikana na vitu kama hivyo, au sio? Wale wanangu kupoteza waga mnaumiza sana, sema hamjui lakini mnatisha sana. Oh yeah, mwaka 2000 LGTI, yani Local Government Training Institute ndio ilianzishwa, na leo niko na mwigizaji maarufu sana kipande chapo cha Hombolo, au sio? Utakwenda kumjua ndani ya College Links Up. Yes, bana, vile vile utaumiza sana kama kwenye cheki kwenye account yangu ya Instagram natumia kama Rami Ramsey pale. Of course kutakuwa na zile short clips ambazo naziweka, alafu kwenye bio yangu pale ndio kuandika zile link, alafu kiplace zile link zinakupeleka moja kwa moja YouTube, huko ndio enda kucheki zile full interview ambazo wanaumizaga na mastaa mbalimbali kutoka vyuo tofauti. Actress huyo hapa, mambo mzima, uko fresh kabisa?
Poa, mzima. Mi niko fresh.
Mbona kama upo comfortable hivi nini?
No, niko comfortable.
Toa sauti basi.
Niko comfortable.
Unaitwa nani?
Naitwa Caroline Lazaro Zambi.
Caroline Lazaro Zambi. Chuo gani unasoma?
Nasoma Local Government Training Institute, iko Hombolo.
Inajishughulisha na nini labda kwa haraka haraka, ina kozi ngapi Hombolo, wajuza watu ambao hawafahamu, hata kama watu wako kitani nini, wakitaka kwenda Hombolo wanakuwa wanajua kabisa kuna 1 2 3.
Hombolo ni chuo kinachohusiana na serikali za mitaa na kilianzishwa kwa ajili ya utawala sana sana administration. Kuna kozi kama sita na nyingi zinahusiana na mambo ya utawala, kwa sababu pia kipo chini ya TAMISEMI. Kozi kuna utawala yenyewe, kuna finance, kuna records, kuna procure.
Wewe umechukua kozi gani hapa?
Mi nachukua records management.
Records management. Inadili sana vitu gani gani labda mfano?
Hii ina deal na kutunza kumbukumbu kwenye makampuni, ofisi, sehemu yoyote ile.
Kwa nini upo hivyo ulivyo yani? Sinajua zile.
Mimi niko hivi nilivyo kwa sababu mimi nilichagua kuwa hivi. Yeah.
Yeah. Eti kuvaa vimini kwa dada kuna faida gani labda? Yani mtu dada anavaa vimini nini? Faida yake nini hapo yani?
Unajua sio kila kitu kinakuwa kina faida, lakini mtu anafanya kile kitu ambacho yeye anakipenda. Kama nilivyosema, anachagua yeye anavyopenda. Kwa mtu mpaka anaamua kuvaa kimini, yeye amechagua kuvaa. Basi kwa ni just a choice.
Kodi gani ambazo unazielewa sana ukinyoka unaonekana yes kweli hapa mimi nimependeza nini na vitu kama hivyo?
Mimi hivi nilivyo napenda kuvaa magauni sana sana.
Kwa magauni kivaa kwa comfortable kabisa.
Sana.
Hakuna noma. Haya, naomba tuzungumzie uigizaji sasa. Actress ni kitu gani? Yaani uigizaji ni kitu gani?
Uigizaji kwanza ni kitu ambacho mtu anakuwa, kwanza niseme kwamba mpaka mtu anaamua kufanya uigizaji ni kitu ambacho anakuwa anakipenda kutoka moyoni mwake.
Yes.
Though wengine wanachukulia kutokana labda na personality. Mtu anaweza akaja akakwambia wewe unafaa kuigiza, hata kama hajawahi kuona unaigiza, kwa sababu ameona una zile characteristics za mwigizaji. Yaani ulivo, unavoongea, unaweza ukawa mwigizaji. Kwa mtu anaweza akakufuata akakwambia wewe unafaa kuwa mwigizaji.
Star gani wa Bongo ambaye unamzimikia sana na ungewish siku moja upige naye kazi na vitu kama hivyo?
Star Bongo, Gabo.
Gabo. Kwa nini Gabo? Kwa nini Gabo? Gabo vitu gani ambavyo wewe vinakufurahisha sana?
Gabo ni msanii wa kiume ambaye mi naona kwanza anajiheshimu, ana kipaji. Yaani kikubwa ni kwamba ana kipaji. Afu sio mtu ambaye unaweza ukamsikia kwenye zile, kuna wasanii ambao ndio ni wasanii wakubwa wazuri, lakini wana sifa mbaya nyingi sana, tofauti na Gabo. Ni msanii ambaye anaweza, ana kipaji, lakini
Akitafuta waigizaji wa kike unaweza ukawepo mmoja wapo wewe kwamba una vigezo vyote, akiwa anatafuta anafanya research.
mi ninavyo vyote.
Vyote. Bana. Sini gani katika movies zinakuelewesha sana, yani kwamba ile da, kwamba hii sini nikifanya mimi huwa naburudika sana na enjoy sana.
As for me, ninazozipenda za kijijini. Mi napenda.
Za kijijini zile nini, hali ngumu nini?
Kwa Sababu mimi pia nimeishi maisha hayo. Nimeishi kwetu huko Mbeya. Kwa hiyo nina experience. Yeah.
Uigizaji una faida gani kwako yani?
Kwangu mimi, mi for this time bado sijajikita sana kwenye uigizaji kwa sababu nasoma, familia yangu wameniambia kwanza nisubiri na vitu kama hivyo. Lakini nitakapoanza, I'm sure nitapata faida nyingi.
Ushawahi kujuta kuwa maarufu chuo yani kwamba da ukajuta kwamba da bana mimi najuta hata kuwa maarufu yani?
Mara nyingi tu inatokea. Kwa sababu unaweza ukafanya kitu kidogo na kitu cha kawaida au mtu wako wa karibu akafanya kitu tu cha kawaida ambacho angefanya mtu mwingine labda hata kisinge trend, lakini kwa sababu nimefanya mimi au amefanya mtu wangu lazima kita trend kwa sababu mimi ni nahusika.
Kwa nini mdomo mchafu sana kutukana watu?
Hapana.
Kweli?
Hapana.
Bana unasikia una mdomo mchafu sana kwa sababu wewe ni star nini ndio ile unazingua sana wenzako.
Hamna. Mi siko hivyo.
Kuna neno ambalo linazingua sana kitaani bana eh? Kila mtu nikimsikia bana hili neno hili neno wote kanajua kitu gani? Kibamia ni kitu gani?
Bamia.
Nisaidie kibamia ni kitu gani yani? Maana
Kwa kweli hata mimi kibamia sijui.
yani eleza kitu ambacho unakijua kuhusiana na hichi kitu yani. Mimi najua ni mboga nini vitu kama hivyo eh.
Ya, hata mimi kataka kuambia, hata mimi ninachojua ni kwamba bamia, kibamia ni zile bamia ba ndogo ndogo ndo zinaitwa hivyo. Yeah.
Una uwezo kucheza porn videos yani kipewa mkwanja mrefu sana nini unaweza kucheza movies?
Hapana, siwezi.
Kweli?
Siwezi.
Nasikiaga zina hela kweli yani.
Sijawahi kufuatilia kwa sababu I'm not interested. Kwa hiyo sijawahi kufuatilia kabisa.
Kuna milioni 15. Ucheze hizo movie. Unajua bana kuna mkwanja wao wanakula wale watu. Sasa unaposhangaa unavyokuuliza unakataa na kuelewa namna gani bana?
Unajua mimi ninachoamini ni kwamba kama kipo kipo. So utumie njia ambazo sijui kama ilipangwa mimi nije kupata hizo milioni 15 nitapata in any way. So nifanye vitu ambavyo najua vitani distract baadaye. Kwa sababu kwa ajili ya future hamna umuhimu wote wa kufanya kitu kama hicho. Zaidi zaidi ni kuja kujitafutia, kuji embarrass na kuja kupunguza image yako katika jamii.
Usagaji ni kitu gani?
Usagaji ni kile kitendo cha wasichana kwa wasichana kujiengage katika mahusiano ya kimapenzi. Yeah.
Mwanamke anayechuna unaweza kumdescribe vipi yani?
Achunaji.
Mwanamke anayechuna ni ile kwamba nini yeye ndio vibuzi sana nini?
Hiyo pia ni sifa ya mtu binafsi. Yeye amechagua kuwa hivyo. Yeah.
Una sifa hizo bana, nimwambia una sifa hizo, unachuna kweli washikaji bana. Inakuwaje eh? Kwa sababu ni cute na vitu kama hivyo.
Hapana. Aliyekwambia amekudanganya. Mimi sipo hivyo kabisa.
Kampani gani ambayo huwezi ukatoka nayo nje kama mkitoka mkipata labda mna show nje labda say labda kuna mambo yamejitokeza au kuna have fun. Kampani gani na wadada huwezi ukatoka nayo kabisa?
Kuna wasichana ambao yani appearance tu inakuonyesha kwamba huyu mtu atafanya vitu ambavyo vitakudhalilisha. Mimi katika vitu ambavyo najaribu kuvizuia ni kupunguza thamani ya jinsi watu wanavyoniona. Kwa sababu wewe unavyoniona mimi na mtu mwingine ambaye yuko mbali anavyoniona mimi ninavichukuliaga hivyo kama vitu vya muhimu sana. Kwa hiyo siwezi kutoka na watu ambao watanipunguzia mimi image yangu au mimi nitawafanya wao waonekane yani watu fulani hivi low quality. Siwezi. Yes.
Mwanaume aina gani ambaye huwezi ukadate naye kabisa?
Mwanaume ambaye hana fikra pevu kuhusu maisha, ambaye obvious anawaza starehe, masharobalo, hapana. Yeah.
Kwa masharobalo nini wanaotupia nini wala watu wa fame nini una vibe nao kabisa?
Yeah, hapana kabisa.
Kabisa. Eh?
Yes.
Sana.
Sana yani hapana.
Eh. Ah, kinywaji gani ambacho unapenda sana kukitumia yani ukiwa umekaa umerelax na nini na vitu kama hivyo? Aina gani ya bia ambayo unapenda sana kuvibe nayo?
No, mimi sinywi bia.
Unakunywaga nini labda?
Mimi nakunywa juice.
Ah.
Yeah.
Nasikia bia ndo namna gani inasimka, watu wanakuwa sisimka na nini vitu kama hivyo.
Amna, sio mimi.
Eh.
Upendelee kabisa.
Kabisa.
Misosi nini?
Mi napenda kula.
Chakula gani ambacho kinakuvutia sana?
Napenda sana kula ndizi nyama.
Kwani upendi kusoma?
Mi napenda kusoma.
Nasikia ni mtu wa kuruka sana nini, una kampani yako ajabu nini, hata kusoma muda mwingine inakuwa ajabu. Kwa nini upendi kusoma bana?
Hamna yani aliyekuwa amekuambia hizo taarifa ni amekudanganya. Mimi napenda sana kusoma na hata shule wanajua kwamba napenda sana kusoma.
Unaweza ukasema neno tweet me I will tweet you back.
Tweet me, I will tweet you back.
Mrudie tena.
Tweet me, I will tweet you back.
Tena?
Tweet me, I will tweet you back.
Au sio? Una mpango kufika wapi na career yako na vitu kama hivyo?
Kama nilivyokuambia, these are my dream future plans ambazo bado sijaanza kuzitilia sana maanani, ila hapo tutakapokuwa tumefika, nitakapokuwa nimemaliza shule, nimejua naanza maisha kiasi gani na kila kitu, then nitakuwa na hizo plan zingine. Yes.
Au vipi mambo ya bold mbali huko nini nje na vitu kama hivyo?
As for me bado sijawahi kuwaza kwenda nje ya nchi. Yes.
Huna mpango bana kutoka hata nje
Sasa sijajua, lakini yani unajua watu wengine wanakuwa wanaishi wanasema kwamba kuna
nini?
wanani wao wanakuwa wana admire kwenda kuishi nje, vitu kama hivyo. Mimi hapana. Mimi bado sija admire.
Huja admire kabisa.
Labda tu niende for just kutembea afu nirudi. Lakini sio kwenda kuishi huko.
Yes bana, tunamalizia au sio? Naomba nikuulize swali moja la kizushi au sio? Nasikia ulikutoka na nguo za kiume ndani kwako wewe. Hii kitu ni cha kweli cha uongo?
Cha uongo.
Kwa nini cha uongo? Na kwa nini cha kweli?
Hakuna nguo za kiume nyumbani kwangu.
Kweli? Za mtu yani nasikia namna gani nini kanabadilisha nini na vitu kama hivyo, si unajua?
Hapana.
Kwa ni uongo tunakusingizia pale chuo.
Yes, ni uongo.
Hakuna noma. Cha mwisho kwa watu ambao wanakukubali nini, wanakupenda, wanakupataje?
Kwa watu ambao wananikubali, mimi pia nawakubali na nawapenda, napenda watu wote. Na kikubwa ni kwamba tu tuzidi kuombeana, kwa sababu kila kitu inabidi tuwe tunamkabidhi Mungu. Kwa hiyo tuzidi kuombeana, na mimi unaweza ukanipata Instagram natumia Lucy Dota.
Waambie wale sio mimi.
Instagram natumia Lucy Dota and Snapchat natumia Sugar 8020. Facebook natumia Caroline Lazaro.
Hakuna noma. Bana, much blessings ziende kwa wanangu ambao wote mnanisupport au sio? Na blessings zingine ziende kwa cameraman wangu Rick Empire, Mnyamwezi pekee ambaye anakusogezea hizi show zote ambazo naziona za kufikia wewe. Much blessings zingine ziende kwa wanangu Muslim Ali Mbila Store pamoja na shikaji zangu wengine wote ambao wananisaidia kwenye vile misha ambazo mimi huwa nafanya.